Eneo la Jangwani limeendelea kuwa korofi nyakati za mvua, ni kutokana na kujaa maji na kulazimika kufungwa, hivyo hakuna mawasiliano kati ya Faya na Magomeni. Wakati siku ya Jumanne angalau watu walimudu kukatisha licha ya maji kujaa, siku ya Jumatano ilikuwa tofauti, kwani hakuna aliyeruhusiwa kupita hapo.
Na kama dakika 10 nimepita naenda Kariakoo, lakini wakati wa kurudi ndo nimekuta maji yashajaa.
Sasa kwa mfano hapa inanikosti nitumie mafuta mengi nizunguke hivi ili nitafute Mwananyamala, wakati ningepita hapa ingekuwa shortcut.
Hata mabasi ya mwendo wa haraka hayakuweza kufanya safari zake kama ilivyo kawaida kutokana na barabara kutopitika, huku wakaidi wakishuhudia magari yao yakikwama. Mvua hizi zimekuwa chanzo cha foleni ndefu za magari, kitu kinachokwamisha shughuli mbalimbali ikiwemo hata watu kufika kwenye maeneo yao kama kawaida na kurejea nyumbani kwa muda uliozoeleka. Hali hiyo imewakumba wanafunzi pia, kitu kilichosababisha uongozi wa shule za Tusiime na Fountain Gate kufunga na kutaka masomo yaendelee siku ya Jumatatu kupisha kadhia iliyopo.
Kama itatokea shule imebidi iache masomo kwa siku moja kwa sababu mvua zilikuwa nyingi sana, au siku mbili au siku tatu, lazima kutafuta mkakati wa kufidia ule muda ambao masomo ya kutolewa. Na natoa pongezi nyingi sana kwa baadhi ya shule binafsi ambazo wenyewe kwa kuona hali ya hewa ilivyo na mvua zilivyo wamejaribu kusitisha kwa muda masomo ili kuepuka kuumiza, kuhatarisha maisha ya watoto na watu wengine wote ambao watakuwa wanasafiri kwa ajili ya elimu hapa nchini. Kamishna wa elimu atatoa mwongozo na vile vile ataruhusu mabadiliko kidogo katika kalenda ya ufundishaji ili kuhakikisha kwamba swala hili la mvua zikizidi tunapisha ili watoto wasiumie waweze kuendelea na masomo baadaye mvua zitakapokuwa zimetulia.
Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.